Zetu hawa wa Bureau tumepata shida kubwa sana mkoa wa Arusha. Tumeteseka na matask force. Kila siku wanashindana kuja tu pale. Baadaye wamekuja na mambo haya ya mabureau. Na watu wa bureau hawa kuna mchezo wanaucheza ambao sijui hawa watu wa serikali kuna watu wao wanataka wafanye hii biashara. Maana ukiangalia Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2015 mtaji wa mtu wa bureau ulikuwa milioni 40. Wakaja 2015 kufika 2017 wakaongeza ikaja milioni 100. Kufika 2018 Mei wakapeleka milioni 300. Baadaye wakaona sasa kila wakiongeza wale wanafanya biashara, kila wakiongeza wanafanya biashara. Baadaye wakaamua kuvamia na kwenda kuwapola. Wakapola pesa zao, wakapola magari yao, wakapola hati zao za nyumba, wakapola viwanja, wamewacha hoi bin tabani.
Taarifa. Taarifa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, hii changamoto ni kubwa sana.
Taarifa.
Mambo ya msingi yakiongelewa, acheni mambo ya taarifa, sikilizeni. Ili bunge ni very serious. Fanya taarifa ni fashion.
Mheshimiwa Mrisho Gambo, kengele imegonga hapa ya pili, na nafasi yako
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ameniingia kwenye taarifa, naomba angalau nimalizie tu kwa heshima yako Mheshimiwa Naibu Spika.
nikikupa nafasi ya kumalizia inabidi nimpe nafasi ya kupe taarifa.
Sawa, basi apewe taarifa nimalizie, niko tayari.
Hapana, muda wa watu wengine. Asante sana Mheshimiwa Gambo.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa,
na kushukuru sana, lakini ombi letu kwamba warudishiwe leseni, warudishiwe fedha zao, gharama zipungue na assessment za kienyeji zile zifutwe ili watu wafanye biashara, serikali ipate kodi na fedha zake.
asante sana. Asante sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.